Ebane, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naenda kama Schneider Infos na kwenye Instagram napatikana kama Schneider Infos. Pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook @EastAfricaTV na Instagram tunaenda hivyo hivyo EastAfricaTV. Na leo tunaruka na story ambayo inamuhusu mtu mzima Ommy Dimpoz, Poz kwa Poz, Mr PKP. Sasa kama unamfuatilia Ommy Dimpoz kwenye mitandao ya kijamii hasa wa Instagram, utagundua jana alishare story kuhusiana na yeye, ambayo story hiyo ilimtokea mwaka mmoja uliopita kipindi anaendelea kupatiwa matibabu kutokana na ule ugonjwa wake. Na nikinukuu alichokiandika Ommy Dimpoz kwenye Instagram yake, amesema kuwa namshukuru Mungu kwa kunifikisha leo tena tarehe 13 mwezi wa 9, kwani ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini kuna kisa kimoja kilinitokea mwaka jana, nataka niwahadithie. Kilitokea kipindi nipo kwenye safari yangu ya matibabu baada ya kufanyiwa operation mbili kubwa, ile ya kwanza nchini Afrika Kusini na ile ya pili nchini Ujerumani. Mungu akajalia nikapata afya tena mpaka nikaanza kurudi kwenye shughuli zangu za kawaida. Nikatoa mpaka nyimbo yani wewe na zingine. Sasa ukafika muda natakiwa kurudi tena Ujerumani hospitali kwenda kuchekiwa hali yangu inaendeleaje. Nilivyofika Ujerumani nikaanza vipimo na majibu yakaja mazuri. So daktari akaniruhusu nirudi nyumbani Tanzania, japo kuna kipimo kimoja kilikuwa bado majibu hayajarudi. Daktari wangu akaniambia atanitumia majibu kwa email, kwa hiyo hakuna haja ya kusubiri. Basi nikafurahi sana, nikajiandaa na safari ya kurudi nyumbani, kwani pia nilikuwa narudi ili nijipange na safari ya kwenda Saudi Arabia kufanya ibada. Yani umra ni ibada ya Islamu inafanyika Maka. Sasa wakati nipo airport, limebaki kama lisali moja kupanda ndege, ghafla nikapigiwa simu na daktari wangu. Akaniomba nisiondoke kwani kuna dharura imetokea. Nikashtuka sana. Ikabidi ni cancel tiketi ya ndege, nikapanda taxi na kurudi hospitali. Kufika hospitali, daktari akaniambia majibu ya kipimo yaliyobaki yamekuja, inaonekana kuna dalili sio nzuri kwenye mapafu yako. So itabidi ubaki kama mwezi mmoja, isije kuwa ni kansa, japo hatuna uhakika sana. Basi nikaishiwa nguvu, nikasema Mungu wangu, yani kuumwa kote huku takriban miaka miwili bado tena kuna mambo ya kansa. Kiukweli nilikata tamaa. Sasa nikamuuliza daktari, vipimo vitagharimu kiasi gani? Akaniambia lazima nifanyiwe operation ndogo ili waweze kutoa kinyama kwenye mapafu yangu kwa ajili ya kupima na kujua tatizo kwa kina. Kwa hiyo itabidi nilazwe kama wiki mbili na gharama yake itakuwa euro 25,000 sawa na milioni 68. Hii ilikuwa posti ya kwanza, alafu akasema itaendelea kwenye posti inayofuata. Na kwenye posti inayofuata ambayo hashtag inaendelea nasema part 2 my birthday story, Ommy Dimpoz anaendelea. Nikashtuka sana kusikia hizo gharama. Nikamwambia daktari wangu, kiukweli hizo pesa ni nyingi sana, maana nilienda kwa ajili ya check up, so sikujua kama ingetokea suala la kulazwa tena, japo nilitamani kujua nina tatizo gani. Akaniuliza, sasa tunafanyeje? Nikamwambia acha nirudi Afrika nikajipange then nitarudi. Daktari akanijibu, siwezi kukuruhusu maana lisije kuwa ni tatizo kubwa, itabidi nijue. Akaniambia nimsubiri kwa dakika chache nje ya ofisi yake. Baada ya muda kidogo akaniita huku akiniangalia kwa huruma. Akasema, nimejadiliana na timu yangu, tumeamua kukufanyia matibabu bure. Nikashtuka sana, sikuamini, maana sikuwa na bima ya afya, halafu ni ngumu sana kutibiwa bure. Basi kesho yake nikafanyiwa tena ile operation, nikalazwa kwa zaidi ya wiki nikisubiri majibu kama ni kansa au la. Nikawa kila muda naingia Google kuangalia kansa mapafu na athari zake. Nikazidi kukata tamaa, nikajua safari hii sitoboi. Basi siku moja wakaja madaktari kama 10 hivi, wameniletea majibu. Nikashtuka sana, nikajua tayari, lakini kwa bahati nzuri wakaniambia majibu yamekuja, sio kansa ila kuna bakteria wameona, hivyo kuna dawa tanipa niwe natumia. Nikapiga goti na kumshukuru Mungu, then nikaruhusiwa sasa kurudi Afrika. Mara wakati najipanga safari, nikapata simu moja kutoka kwa Victor Wanyama ambaye tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, akinijulia hali. Akaniambia kama majibu yamekuwa poa, basi njoo Madrid uje kucheki mechi ya timu yetu ya fainali ya UEFA. Walikuwa wanacheza Tottenham Hotspur na Liverpool. Da, nikafurahi sana. Nikachukua ndege mpaka Madrid, maana ilikuwa ni lisali moja kutokea Ujerumani. Nilivyofika familia ikanipokea, tukajiandaa kwenda uwanjani.
Tulivyofika uwanjani kuna mashabiki wengi walikuwa hawana tiketi, zilikuwa ni hadimu sana. Basi kuna mzungu mmoja akasema anataka tiketi na yuko tayari kutoa paundi 10,000 sawa na milioni 30 za kibongo. Nikawaza sana, je, nilambe kibunda niuze tiketi yangu Victor Wanyama nione Mswahili, ama nitimize ndoto ya kuangalia fainali kubwa kama UEFA? Basi nikapiga moyo konde, nikaenda kuangalia mechi. Kwa bahati mbaya kina Victor Wanyama wakafungwa. Alivyojua kama nilikataa kuuza tiketi yake akanicheka sana na kuniita fala. Alafu mwisho akamalizia happy birthday to me. Ilikuwa ni story ambayo ameachia mtu mzima Ommy Dimpoz kuhusiana na siku yake kuzaliwa, hasa na mikasa ambayo amekutana nayo kipindi anaumwa. So wote tumtakie happy birthday kwa Ommy Dimpoz, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Hii ilikuwa ni YouTube channel ya EastAfricaTV na imesomwa na Shineda himself. Asante kwa kulike na kusubscribe YouTube channel yetu.
Easy breathing, please. Take it in. All the way, blow, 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 more, blow, more, blow. Squeeze the diaphragm, squeeze the diaphragm, breathe in. Fast and relax, thank you. Okay. Three tests are very similar.